Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia rehma hizo ziende kwa ahli zake na sahaba zake. Kabla ya khutba kulikuwa na darsa ambalo lilikuwa likihusika katika kutuelezea fadhila zinazopatikana katika mwezi huu, katika masiku haya na katika masala ya kuchinja na ubora wake, ikiwa kiongozwa na kipenzi chetu imamu wetu shekhe wetu Sheikh Balusa, imamu mkuu wa Masjid Mufti Issa Shaaban Simba. Lakini pia khutba imekuja kuweka msisitizo katika mwendelezo wa durusi zile zile ambayo imeeleza pia kwa upana fadhila na utukufu unaopatikana katika masiku haya ya Dhulhijja. Nichukue baadhi ya nukat kidogo katika aliyoyagusia Sheikh Msafiri katika khutba. Amezungumza mengi yenye natija na faida kwetu, na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tuyashike na tuyafanyie kazi. Katika mzunguko wa khutba nzima tuchukue sehemu ambayo ni ya Ibrahimu na mwanaye kidogo hapa. Inni ara fil manami anni adhbahuk, mimi imekuwa ni ndoto sasa inajirejea kana kwamba sasa ni live na kuchinja we mwanangu. Shekha akatupa somo hapa kwamba kuomba ushauri. Unajua Sheikh Msafiri, wazazi wengi bahati mbaya huwa hawakai na watoto zao kuzungumza mazungumzo ya kawaida, mpaka wale watoto wanaogopa wazazi wao. Sio sawa. Yaani hapa somo pia tunalofunza, baba basi uwe na vikao na wanao, hata sio mambo ya kuchinjana, basi mambo ya nyumbani bale unawashauri. Vipi, mnaonaje wenzangu? Inaenda huko. Wewe watoto wangu mnasemaje kuhusu hili? Mnasemaje kuhusu lile? Tunaishi hivyo wazazi na watoto wetu. Ushauri sio kwa sababu wewe ni baba tu basi unaamua kuyapeleka mambo unavyotaka. Nikupe mfano katika maelezo ya Shekhe alivyosema hapa katika hotuba yetu. Hebu mtizame kauli, ilikuwa ni amri tu, lala hapo ni kuchinja, kwa sababu ile ni amri ya Mungu. Wa idh qala rabbuka lilmalaika inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yafsiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Ukitizama ibara na siyaki ya hizi aya ni kama vile Mungu anaomba ushauri kwa malaika zake. Lakini jamani, hivi Mungu yeye anataka ushauri kwa kiumbe? Huwa fa'alu lima yurid, yeye ni mfanyaji kwa akitakacho. Lakini tunaona Qur'ani inatuletea ibara hizo kutueleza, kumbuka pale Mwenyezi Mungu alipowaambia malaika kwamba mimi unajua nataka nimuumbe nani? Kiumbe hapa. Tena malaika na wenyewe kwa sababu wameomba ushauri wakatoa, ya Rab, atajalu fiha ma yufsidu fiha wa yafsiku dima, yani utuwekee kiumbe ambaye anaweza kuleta tena umwagaji damu kama wale viumbe wa mwanzo majini waliokuwa wakiishi hapa duniani. Utaona tunapata ile picha. Si kwamba Mungu hapa alikuwa anaomba ushauri malaika, alikuwa anafundishwa huyu atakuja kuishi duniani sasa, ambao kiongozi ambao ndio Adam, ishi kwa kutaka ushauri, ishi kwa ushauri. Ndio ile Sheikh akatuambia katika khutba, fawashawiruhum fil amri, washaurini, washawirishe watu katika mambo.
Na ametupa mfano mzuri katika jengo lako paka linaisha, inaweza kuja mafundi hata watano. Wabati akishaondoka anakuja warifu, warifu akiondoka anakuja hivyo. Kwa kiongozi lazima uwe una watu tofauti na kila mmoja umwachie nafasi yake. Nafunga maneno yangu, hutuba ilikuwa nzuri, ni kwamba unajua kwa nini Sheikh Msafiri hali inatokea? Kwa sababu ni kwamba baadhi, sio wote, ni kuto kujitambua nafasi zao. Unajua ukijitambua wewe ni mwenye akili. Hebu mtizame na Nabiullahi Musa. Nabiullahi Musa katwishwa jukumu la utume, lakini akajitizama akasema, mimi kuna sehemu sifiti. Akamwambia Mungu, namtaka na Haruna aje, huwa afsahu minni lisana, yeye Haruna ni fasaha zaidi kuzungumza kuliko mimi. Hichi kitengo cha kuzungumza nimwachie yeye, mimi nitabaki na, sio kwamba ndio Musa ananyang'anywa utume, na cheo chake kinabaki pale pale, lakini kinachofanyika hapa ni kwamba amejitambua nafasi yake, mimi ili siliwezi, yule analiweza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ongezea. Assalamu alaikum.